Pour dire kuko mtu mwenye hata mtembee naye haisumbui, mais ukimtia mu intimité yako, maana mu intimité yako seki ajue vyako vyote, anakuachia uchungu. Ambia, gusa tu jirani, mwambie tembea na mtu lakini usimujulishe vyako vyote. Kinatutesa na tunakuwa déçu, c'est parce que nous voulons toujours associer tout le monde mu vyenye tuko nafanya. Usiwaze kila mtu ndio anafurahiaka fanaka yako. Usiwaze kila mtu ndio anatakaka ukuwe na raha kila siku. Kale ka amani kidogo huko nako ni juu kwa wenye hauyatiaka mu intimité yako. Nakwambia uko mtu kitia mu intimité yako atakuharibishia maisha, atakuharibishia mazingira. Nilisemaka zamani na nafikiri nilisemaka kwa madhabahu. Nikasema hatuko ba Yesu juu tuko najikokotea ba Yuda Iskariote karibu yetu. Ba Yuda njo banajua, Yesu njo anajuaka Yuda akikuwa karibu yangu atani trahir. Niko na profesia ya kufufuka après 3 jours. Lakini mimi na wewe tukikufa sai mpaka tutachunga parapanda. Kwa hii juu nisikie kufa mbele ya wakati, omwe Yuda kwe mbali na mimi. Narudilia, omwe Yuda. Niko natangaza hata juu ya kanisa yetu, communauté yetu Jehova Nisi. Bali na sisi Yuda besoin, bali na sisi hatuna besoin yao. Mimi sina besoin ya Yuda. Yuda anakuwa na vitu tatu ine vibaya. Ya kwanza, Yuda akiona kia mzuri kinakufikia nasikia wivu. Na anajifanyia mtu wa roho mzuri. Saa yenye unapitia circonstance ya bien. Sasa anakia mwangia Yesu parfum kumigulu yake. Njoo Yuda mroho akasema na akabionyesha wazi. Ile si ni ya shere tungeiuzisha tungesaidia bayatima. Yesu akamwambia, bie kila siku nakuwa na bayatima hapa. Hauyasemaka ile mejule wananifanyizia mzuri. Njoo Yuda unataka kuwa na roho mzuri. Kuko watu wanatafuta onesha sasa vile hapo njoo iko na roho mzuri kukuzidia wewe. Njoo tu kizuri kimekufikia. Na hata ukuwe na roho mzuri hautasaidia watu yote. Ile tukue naijua tu. Hautasaidiaka watu yote. Bayuda wanakuwaka na difficulté ya kusupporter kizuri kinakufikia. La deuxième des choses, ba Judas. Ah, mais ça c'est fort. Judas, kitu ya pili kibaya kwake ni kwamba hata unamprevenir juu ya kibaya kenye kitafika hachangeake ya vie. Yesu anaambia watu tu bien, ole wa ule ambaye atamtoa mwana wa Adamu. Wanafunzi wote kumeza wanaanza jiuliza ni nani, ni nani? Yesu akapana precision bien, mwenye saa tuko nakula mkono yangu na yake vitakutana kusahani, mjue ni ule. Kubahati mubaya, sijue kama ni mbaya kama ni mzuri, me bikafika tu mkono ya Yuda na Yesu vinakutanana. Me haikuacha Yuda changer ya vie. Batu yote baishajua Juda anatafa kitu ya mubaya, me hakubadilisha mawazo. Maana kwa mtu kitia maisha yako kama alisukumiwa tu kutendea mabaya, hata yake bijulikane, hata achaka na hayatimizi bibaya yenye kwa kupangia. Ndio maana mimi sina besoin ya Yuda mu maisha. Niko au moins tena Petro, malgré que Petro atanitrahir, mais Petro hata siku ndanyakuliwa après 40 jours, 50 jours, yeye ndio atanitangaza siku ya Pentecote mi Yesu. Lakini ba Yuda, Bayuda. Troisième des choses kibaya ya Yuda, Yuda iko tayari kusacrifier juu ya makuta. Tena chose grave ni makuta zenye hata kula. Yuda wakati watu yote biko na Yesu sauveur, bengine biko na muona guérisseur, bengine biko na muona ressusciteur mwenye ana resuscitaka. Yuda anaona Yesu marchandise. Bamwa banajua Yesu anatuzidishiaka mikate, bengine banajua Yesu anatupatiaka uponyaji, bengine Yesu anafufulaka watoto yetu. Yuda anaona huyu nikimuuzisha ndapata makuta. Usitembee na mtu mwenye iko tayari kukusakrifie juu ya vitu. Vitu haviwezi uza mtu, lakini mtu mu maisha yako anaweza kuletea vitu na utajiri. Sasa ukiona mtu iko tayari kukusakrifie juu ya makuta, achana naye mbele ya wakati. Ba kusakrifie juu ya makuta njoo wale wenye saa iko njala, omwa aende kuchafula kwenye wanakuchukiaka juu apate vya kukula. Ule haiko mtu wa kutembea naye. Cha mkono ule useme nitenge na kila Yuda baba. Kitu ya ine ya Yuda me ni ya mubaya kwake, mefaida kwetu. Ba Yuda yote hata batauzisha Yesu, banakufa mbele ya Yesu. Anaweza uzisha Yesu, lakini hata kufa nyuma ya Yesu, atakufa mbele ya Yesu. Qu'est-ce que ça veut dire? Kila mwenye atakuwa na conflit na wewe, atakuwazia mabaya, Ile ile mabaya yenye atakutakia, yeye ndio ataipata mbele yako. Unaamini Bwana ifanye kwa maisha yako. Situke tuko naendea mwisho ya mwaka, kila mwenye atawaza kale kamlozi, mwenye atawaza kukufa yako akufe mbele yako. Kuna wengine haiko bakudiscuter nabo, bakunégocier nabo, kuko wengine haiko bakulombea huruma, baende tu vile. Mwanataka usibarikiwe, alainiwe mbele yako. Mwanataka ukufe, si akufe mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Unaamini Bwana ifanye. Na mimi na déclare mwi Desembre, Mungu wa mtume, Mungu wa baba akuepushe na kila mauti, na mwenye alikuandalia hayo ile mauti imurudilie kwa jina la Yesu. Mwenye iko nataka uzike, yeye ndio atazika mbele yako. Mwenye iko nataka ulie, atalia mbele yako. Mwenye iko nataka unungunike, atanungunika mbele yako. Mwenye iko nataka ulainiwe, laana imupate yeye, imurudilie tena mara saba. Mtu wa uzima, Mungu ampatie uzima mbele ya maadui yake. Nasema Bwana kuheshimishe mbele ya adui yako. Wale wanaokutakia mabaya itawapata. Mtu mmoja nipe amena niongee kidogo. Nipe tena amena niongee ni. Angalia katika maandiko, mwenye alitaka Daudi akufe mbele ilikuwa ni Sauli, lakini Sauli alikufa mbele ya Daudi. Niko naongea na Daudi moya, baba Sauli ya maisha yako batakufa mbele yako. Edaeri we Sauli, uko nani juu utakie Daudi kukufa? Daudi c'est l'homme selon le cœur de Dieu. Kama Mungu ananipenda hata unichukie sihangaike, juu upendo ya Mungu itaniletea wengine wa kunitaka. Daudi mwenye iko hapa, nataka Mungu aangamize Sauli wake. Ule Sauli mwanakutakia mauti. Nini Sauli akufanya juu Daudi akufe? Lakini atukuze Bwana. Kumbe Mungu aliona Daudi akikufa juu ya Sauli, Yesu hatazaliwaka. Juu Yesu ataitwa mwana wa Daudi. Omani protege Daudi juu Sauli sione Yesu kuzaliwa. Muweye mko wafalme watazaliwa. Hakuna kibaya kitakupata, hakuna bulozi itakubana. Bakikutega mtego Bwana atakurudishayo, bakikutega sumu Bwana atakuokoa pale, sababu Mungu ana mradi mzuri na wewe. Usa jirani mwambie Mungu yuko na projet ya bien na wewe. Mwenye kutakia mabaya imupate mbele yako. Sasa hatuko obligé kutembea na kila mtu. Bengine bakwe tu mbali. Tukwe tunapepeana kwa mbali. Memo maisha yangu haingie. Bwana Yesu asifiwe. Troisième réalité juu ya hii mai ni hii. Ukisoma maandiko hawakuweza kunya mai, aseme juu mai ilikuwa buchungu sasa, hein? Deux, aseme juu ya mai kukuwa buchungu ndio maana walitaka pale Mara. Manake hakukuumbiwaka na kunaitiwa Mara. Eske mnanisikia? Ni mai yenye haikuumbiwa Mara, iliumbiwa tu maji, lakini juu ya situation fulani buchungu ikajikutana pale. Nisikie mzuri, usikuwe na condamner mtu juu leo situation fulani au circonstance fulani inaharibisha au inapiga maisha yake. Kuko mwingine iko mubaya leo au iko nateseka leo, haiko juu alifanya zambi, lakini kuko kitu kikilimufikia. Mubiblia kuko bipofu bakuzaliwa na kuko bipofu benye balikuwa bipofu juu ya circonstance. Kama hamuyaelewa mzuri, hamuyasoma bien, fuatilia usomi ya histoire ya Bartimée. Bartimée hakuzaliwa ka aveugle, alizaliwa na macho, lakini circonstance ya maisha kamfanyia ka aveugle. Kama ukisoma mzuri utaelewa. Esa Yesu anakutana na mwambia, unataka nikufanyizie nini? Akaambia Yesu, nipate kuona tena. Bakisema nipate kuona, manake nilionaka zamani. Sasa usione Bartimayo leo kipofu uwaze alizaliwaka kipofu. Kuko accident au circonstance yenye ilimfanya kipofu. Ukiona leo mtu anateseka usiwaze tu ni zambi ndio alifanya. Kuko tu tukio fulani yenye ilimfikia kamfanya vile. Mai ya Mara haikuumbiwa Mara. Ni Mara ndio ilikiajileta. Na très souvent problème ikiingia mu maisha ya mtu, problème ndio inaanzaka kuwa identité yake. Aseme balita pale Mara juu mai ilikuwa uchungu. Manake hakungekuwa uchungu, mai haingeitiwa Mara. Ni juu sitaki ingia mufunuo. Metungeenda mbali sana.
Ona buchungu inakutana na hapa. Eske mnajua, entre parenthèses, mnajua kama Agar na Ismael wake walipita pale? Ukisoma Biblia bien, siku yenye Abrahamu alifungiaka Agar ile outre ya mai na akampatia mkate baende na mtoto wake, Ismael na Agar bakapitiaka se désert ya Shur. Na sasa balifika désert ya Shur, pale njo mai ilikuwa imebakaukia bote, bakakuwa na buchungu, bakaanza lia. Sa Agari hakusupporter aone mtoto wake anakufa, njo akamtia chini ya buisson. Njo Agari akasogea, njo malaika kaita Agari akamwambia, juu ya nini mko nalia? Nimesikia machungu, nimesikia sauti ya mtoto. Na Mungu akafungulaka Agari macho, mai ikatokea pale bakakunya. Ni juu sitaki ingia mu ya complication ya maandiko pale. Manake saa yenye Agari alipita pale hakukuwa naitiwa Mara. Mesa Israeli banapita hapa kunakuwa Mara. Mena question ni buchungu inakuya haya. Kuna mtu mwingine Mungu alipomuumba alikuwa na mpango mzuri kwake, lakini tukio ya maisha ikaacha uchungu mingi mu maisha yake. Sasa sio nakutanana na mtu wa hivi, wewe utawaza njoo nature yake, kumbe haiko nature yake, kuko tu yenye alikutanana naye njoo bikamfanya hivi. Nilisema TikTok nirudilie. Watu wengi leo wanaogopa tenda mema, nijua alishatendeana mema sana wakamrudishia mabaya. Bilonda mingi vyenye alipitia njo bikaacha naanza kuwa na kujiretenir. Ça ne veut pas dire que ni mtu mubaya, lakini vyenye alipitia njo vinamfanya akuwe vile. Usihukumu mtu, usikondane mtu juu ya vyenye iko napitia, uwaze ni zambi. Kuko vingine haiko zambi, ni matukio tu ilifikia. Kuko mtu hapa alizaliwa iko na destinée kubwa, lakini buchawi tu ya jamaa inamfanya mubaya gisi iko. Hakukuwaga kwa wachawi wa jamaa walikusanyika, lakini anakufa victime wa ile hali. Sijue kama uko mtoto wa baba moya iko hapa. Mimi najua vyenye uko napitia iko ndio vyenye Mungu alikuandalia. Lakini Mungu iko sur le point ya kudéclencher bénédiction yake mu maisha yako, na ile vipindi mubaya yote lazima vikauke. Ase hawangeweza kunya ile mai juu ilikuwa machungu, na ndio maana pale wakapaita Mara. Autrement dit, zamani na yakuwa uchungu, watu walikuwa nakunyaka ile mai. Kuko watu walikuwa kana kuona walazima, lakini leo hawakuonewa lazima, ni juu kuko kitu kibaya kiliingia mu maisha yao. Sasa mai ya Mara juu iko hivi, munielewe bien, haina sa besoin ya vyenye Israeli walifanya. Et c'est ça là, itakuwa quatrième réalité nadhani. Quatrième réalité, Biblia inasema Israël peuple bakamurmurer. Mais murmure ya Israël haitasaidia Mara. Mara haina besoin ya murmure, Mara iko na besoin ya solution. Usikutane mtu iko nateseka unungunike juu yake. Niende mbali, hata usikilie mtu huruma, kama umsaidie huruma yako haimsaidie na kitu. Oh, hii mateso kuwapitia Mungu we, mimi nakushikilia huruma inanisaidia na nini? Haiko juu unanungunika ndio itasaidia maisha ya mtu. Mara haina besoin ya manunguniko, Mara iko na besoin ya solution ingine. Mara haina besoin, unaona mwananungunika maki anajisema sema hapo. Na kujisema sema vya havina sense. Sijui kama mnanisikia. Mai hapa iko buchungu, haikuumbiwa buchungu. Maana hitaji ya mai na mimi nirudishe butamu yangu ya mbele. Sasa mimi nikifika nianze nungunike, we mai we uchungu na we unaacha usipate mai ya kunya. Ile haitasaidia ile mai na kitu. Kuko mtu ukikutanana na iko nateseka, maumivu na manunguniko yako juu yake, wewe juu ya nini uko hivi, ungekuwa biasi kama unanisaidia, inamuongezea njoo vilonda, haimsaidie na kitu. Pale ya kukuya na manunguniko mbele ya mtu, omwe utafute strategie yenye utampatia, mwambie ukifanya hivi unaweza toka muishi. Niende mbali kidogo, mimi niko njala, Alafu unanikuia unisikilie huruma na uko na mwaya ya kunisaidia, utakuwa umenisaidia na nini? Njala haina besoin, pardon niseme, kuko bingine même maombi haijibii. Pale anasema kimwili sasa. Mungu akikuletea mtu wa njala na uko na uwezo, Mungu hakuambia umuombee. Maana Mungu amekufanya jibu kunjala yake. Meikuwe tutakuombea, usiogope. Bwana atakuponya na njala. Ataniponya na njala yeye na wewe uko na jibu ya maombi yangu. Manunguniko mbele ya mwenye anateseka haiwezi msaidia na kitu. Lakini ukitafuta piste ya solution juu mtoshe mshida, umtoshe mwile cirque, umtoshe mwile impasse, pale anaweza saidiwa. Ni sagisi Yesu akutanane na Bartimayo. Bartimayo mwite mwana wa Daudi nionee huruma. Yesu ase, kama ulizaliwa kipofu juu ya nini? Ninakusikilia huruma. Na Yesu aende. Ile huruma itasaidia Bartimayo nini? Ilibidi Yesu amwambie muniletea ya. Est-ce que mnajua kama parmi ma problèmes zinafrapaka vipofu hawaone mwangaza, hawaonake nuru? Sasa Yesu anasema muniletea hapa. Mkumbuke siku Yesu alisemaka mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Maana mkiniletea Bartimayo hapa, hata nyie wote mko na macho, ndageuka nuru kwanza ya Bartimayo. Akishakuwa karibu yangu na sanda mfungula macho asione mwingine kwanza. Parce que mnapaswa elewa Yesu alikuwa na capacité ya kufungula macho ya Bartimayo kwa mbali. Mais pourquoi Yesu afungule macho ya Bartimayo kwa mbali? Juu akifungulia Bartimayo macho kwa mbali, Bartimayo hataona Yesu wa kwanza. Ataona venye viko karibu yake na atajua kama nimepona ni juu ya venye viko karibu yangu. Alors il faut Yesu anamwambia muniletee hapa. Comme ça, sa macho ya Bartimayo itafunguka, wa kwanza mwenye aone ni mwenye alimsaidia. Njoo aone watu wengine après. Mais si mu maisha tunataka tusikiliane tu huruma bila kusaidiana. Usajirani mwambie huruma yako hainisaidie sa vile wewe kunisaidia. Mfano mie niko pitia kitu ya mubaya kenye ungenipatia shauri ingenisaidia. Pale uniconseiller unashindwa conseiller, unaanza tu sasa, sana kuwa hivi na kuya ni conseiller. Ukinipatia conseil, sa mwanda badilika. Bwana asifiwe. Voilà ce que j'aime avec Moïse. Alors que le peuple a murmuré, Moïse lui n'a pas murmuré. Bible inasema et Moïse cria à l'Éternel. Ça c'est ce que j'aime. Njo mimi napenda hiki. Wakati Israeli bo bananungunika, Musa yeye anamlalamikia Bwana. Unaona tofauti ya kulalamika na kunungunika iko. Mwananungunika hana message, lakini mwanalalamika. Kumbuka Zaburi imesema katika magumu yao walimulilia, walimlalamikia Bwana. Dans leur détresse, ils crièrent à l'Éternel. Kucrier manake ni kuomba. Wakati Israeli bananungunika juu ya mai machungu, taifa linanungunika. Mtumishi wa Mungu yeye hakunungunika na hakunungunikia maji, lakini akamlalamikia Bwana. Mai ya Mara haina besoin ya manunguniko, iko na besoin ya kuita Mungu juu asaidie mai. Oh, ile problème yako haina besoin ya kusikilia huruma, iko na besoin ya mwenye atakuombea kwa Mungu juu akusaidie utoke mu ile problème. Tutoshe wapi watu wanaweza tuombee? Hata mu madhaifu yangu uniombee. Lakini hapo kwa mwenye anachungaka aone udhaifu ya mwingine juu apate gisi atamuetale, apate gisi atamtangaza. Roho ya kichawi ile. Juu na wao hawezi taka bakutangaza. Kama uko magumu, taka uombewe. Na kama ukiona mtu mwingine magumu, muombee. Mwimbaji mmoja anasema usifurahi juu yangu ya adui, ase nikianguka mimi ndasimama tena. Kwa namalizia anasema ukiniona niko mshida niombee tu. Musa yeye aliita Mungu. Et j'aime l'attitude de Moïse. L'homme de Dieu n'a pas murmuré. Lui, il a prié. Ça, c'est ce que j'aime. Ça naita Mungu. Mungu akamuindique solution. Mais ça, c'est fort. Ça, c'est très profond. Moïse ne murmure pas. Musa hanunguniki. Musa naita Mungu. Niende mbali nikwambie kwanza mbele nitoshe ile profondeur nimesema.
Mambo ingine kuwa na habitude ya kulalamikia Mungu. Ukikuwa mprobleme ita tu Mungu. Ukipitia kitu ya nguvu lalamikia Mungu. Ukipitia magumu ita Mungu. Manunguniko haina maana. Ukristo haiko ya manunguniko. Ukristo kama vitu vinakatala, ita tu mwenye iko na nguvu kuzidia na ni Mungu. Petro sasa iko natembea yulu ya bahari. Yeye peke ndio aliambia Yesu, kama ni wewe Bwana, ruhusu nije kwako nikitembea juu. Si alitembea. Me Biblia inafika ikafika wakati yenye Petro hakuona tena Yesu. Oh. Yesu ule pale, barke hii huku. Petro anashuka anaambia, kama ni wewe Bwana, niruhusu nije kwako nikitembea juu. Yesu akamwambia, kuya Petro. Petro akashuka. Anakanyanga, anasikia maji naitika, anaendelea. Hakushuka na iko na iko na kanyanga. Alishuka na iko naona mwenye alimwambia kuya. Kuya, iko natembea. Ce que j'aime, mbele kwanza ashuke, zoruba ilikuwa na basumbua. Sasa iko na basumbua. Yesu yakakia iko na kanyangia zoruba yenye iko na basumbua. Maana yake kile kinakutesaka Yesu anaweza kukitawala kwanza. Ile ni kwanza uelewe. Na ya pili, ukiita Yesu mkenye kiko na kutesa, atakwambia na wewe ukikanyangie. Siri ya kufaulu probleme ni kuita Yesu. Ukiita Yesu utashinda shida yenye uko napitia. Vitu vinakatala, ita Yesu atafanya vikuwe sawa sawa. Mambo inakatala, ita Yesu atafanya vikuwe hivi. Yesu akamwambia kuya Petro. Petro akaanza tembea. Mimi najiuliza, haiko hii zoruba ndio ilikuwa inabasumbua mubato? Njoo ile ile nitabirie mtu mwake kilikusumbua, lazima Mungu afanye wenje ukitawale sasa. Oh, kilikuwa na agite wa Pierre na biko ba mingi, me hapa ile ile zoruba na mai inaanza sikia pua ya Pierre. Naona watu mwa batasikia buzito yako mbele mwaka ishe. Mungu wa mtume Gabriel atafanya vilivyokulilisha uvitawale. Petro iko natembea. Sali kwa anatembea, siri ya kutembea yule ya mai haiko kuona mai, ni kuona mwenye amekwambia kuya. Maandiko yanasema pandae moma Petro akaacha ona Yesu, akaona zaruba. Na sato aliona zaruba njo akaanza zama. Maana tunakindwaka sasa tunaona ukubwa ya problem. Mbele ya problem usione ukubwa wa problem, ona Yesu mwenye ni mkubwa zaidi ya ile shida. Petro sana aona, oh, sato anaona shida, anaacha ona Yesu, njo akaanza zama. Ona Yesu naye makusudi akaacha Petro azama. Petro kama alipima ogelea, inamshinda. Yesu akumsogelea. Mpaka saa Petro alilalamikia Yesu, nishike mkono Bwana niokoe. Njoo Yesu mara moja mzee. Njoo Yesu anakamata mkono ya Petro. Me Yesu aya ulichunga Petro akuite njoo mkamate mkono. Manake nini? Unawezi kufa na Yesu yuko mbele yako. Yesu normalement anachungaka wewe umuite njoo akutoshe mproblem. Iko naona uko mproblem, kama haumuite anakuacha, lakini ukimuita hata kuacha uangamie. Sana niokoe Bwana naangamie. Njoo Yesu naye anamkamata mkono na wakatembea sabo wawili. Oh, nataka sema mversio ingine, Yesu yeye peke ni maji ya uzima. Ukibanana na mai na kukontamine, nyie wote mnatembea mara moja. Nataka mtu mama iko natembea na Yesu, Yesu ampatie kutawala vile ambavyo vingemsumbua kwa jina la Yesu. Tuite Mungu. Maki ya Moise ni prière. We mbele ya shida, Baba ninateseka maraba, ita Mungu akusaidie. Musa yeye hakunungunika. Si wengine tulikia sindikiza watu mudunia, si yetu ni mateso tu.